Nairobi.
Na tukirejelea siasa ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga amemshutumu naibu rais William Ruto kuhusiana na ahadi yake kwamba atakabiliana na ufisadi endapo atachaguliwa kuwa rais. Odinga amesema kwamba Ruto katu hawezi vita hivyo kutokana na rekodi yake ya kusimamia wizara zilizokuwa na tuhuma zaidi kujipigia debe, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Ngoma ya Azimio ilielekezwa kaskazini mwa nchi. Kinara wa muungano huo Raila Odinga akizuru maeneo ya Merti na Garbatula katika kaunti ya Isiolo. Odinga alivalia njuga swala la ufisadi, akimshambulia vikali mpinzani wake naibu rais William Ruto kuhusu swala hilo.
Sasa yeye anasema nataka kumaliza ufisadi. Ufisadi anamalizaje na yeye ndio bwana ufisadi yeye mwenyewe.
Odinga akiahidi kuwa iwapo atachukua hatamu za uongozi, serikali yake itakabiliana na ufisadi katika afisi za serikali.
Yeye mambo ya ufisadi yeye ni namba one.
Kama yeye ndiyo jina yake ya pili ni corruption, atamaliza corruption namna gani hapa Kenya?
Yule mtu anaweza kuongea juu ya kupoteza ufisadi na kueliminate na kuhakikisha imepotea kabisa ni mzee Raila Odinga. Ametusaidia, amesimama na sisi, amechangia sheria, amechangia sera.
Ukitaka insecurity ya Isiolo County improve, pigia Raila. Ukitaka vijana wapate ajira, pigia Raila. Ukitaka wamama wapate maendeleo, pigia Raila. Ukitaka wizi iendelee kwa Kenya, pigia huyo mwingine.
Odinga amewataka wakazi wa Isiolo kumpigia kura, akiahidi elimu ya bure pamoja na nyongeza ya mgao wa kaunti kutoka asilimia 15 hadi 35.
Kila mtoto ambaye amezaliwa katika nchi yetu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia mwaka ujao, kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena.
Nina hakika tarehe 9 mwezi wa 8 miaka 2022 utakuwa rais wa 5 wa Kenya. Kwa watu walijaribu kupeleka hiyo kura kona ingine, lakini tulikataa. Kura ya baba iko kwa debe ama iko?
Huku haya yakijiri, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka naye alirindima ngoma ya Azimio katika maeneo ya Machakos, Kathioko na Kathiani ambako alimpigia debe Odinga.
Sasa mna uwezekano wa kuwa na kina mama ambao wanalinda maslahi yenu. Wacha tujaribu kina mama. Hao wengine wakiendelea kunitusi, I'll tell the country who they are.
Kigogo wa Azimio Raila Odinga amewataka wenyeji kutoka eneo hili la Isiolo kumpigia kura ifikapo Agosti 9, akiahidi kubadilisha uchumi wa eneo hili. Odinga hapo kesho ataelekea katika maeneo ya Samburu, huku akitarajiwa kufanya misururu ya mikutano katika maeneo ya Wamba na Maralal. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Isiolo Kusini, eneo la Garbatula.
Namba.